Ni taarifa iliyowapata wenyeji wa mtaa wa Kibra kwa mshtuko mwingi, wakionyesha ghadhabu yao kutokana na suala hilo. Agizo la kuwataka wahame wanapokaa kwa misingi kwamba wako kwenye ardhi ya serikali na ambayo inapaswa kutumika kwa ujenzi wa barabara likiibua misisimuko miongoni mwao. Wanasema waliamkia vijikaratasi vilivyozagaa nje ya majumba yao wasijue vililetwa na nani.
Sasa hiyo kuja kubandika makaratasi kwa maukuta inamaanisha nini?
Barua ilitawanyika, kila mtu alikuwa anaogota tu barua chini.
Sisi watu wa chini tutasaidiwa na nani?
Vijikaratasi ambavyo ni ilani iliyoandikwa tarehe 3 Julai na ambayo ina ujumbe wa kubomolewa kwa vyumba na majumba haramu katika ardhi ya ujenzi wa barabara. Katibu wa mamlaka inayosimamia ujenzi wa barabara na nyumba za serikali nchini Moses Nyakiongora amewaagiza wenyeji wanaoishi kwenye sehemu itakapopita barabara hiyo mtaani Kibra kuondoka kufikia tarehe 16 mwezi huu.
As a government officer, you must respect a court order. If you will not respect a court order, then what will the citizens do?
Ujio wa barabara hiyo inayolenga kukutanisha maeneo ya Ngong Road, Kibera, Kungu Karumba na Lang'ata sasa ukiwa kama msumeno kwa wenyeji wa Kibra.
Tulisikia tu barabara, serikali inaenda kuweka barabara. Mwisho wa hiyo pahali pia kwa hivi sasa tuko na title.
Enda kupetition kotini juu ya kupenduliwa kwa barabara, sio kukataa barabara.
Na sasa wanaiomba serikali kuwa wazi kwenye suala hilo, huku wakitaka izingatie maslahi yao pia. Kwa maelfu ya wakazi wa mtaa huu wanaoishi katika sehemu hii, ni hatua ambayo imewapata ghafla. Mustakabali wao wasijue, hasa baada ya agizo hilo linalowataka kuondoka mahali hapa kufikia tarehe 16 mwezi huu. Wanasema hawako tayari kuondoka. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, nikiwa katika mtaa wa Kibra, Nairobi.